Asubuhi ya leo pia tukiendelea kuungana pamoja nawe, tuna habari nyingine ambayo inaendelea kutoa msisitizo kwa vijana kuendelea kutumika katika kazi ya Mungu, lakini zaidi ya yote kuendelea kufanya shughuli mbalimbali ambazo zitatengeneza afya zao, lakini zaidi ya yote pia kuendelea kuhamasika kujihusisha katika shughuli mbalimbali za kijamii. Tunaungana na mwanahabari wetu Baraka Ndila ambaye atatuhabarisha habari kwa undani zaidi kutoka kule Mtoni.
Kwa majina mimi naitwa Agnes Elikunda, ni mkuu wa vijana kutoka kanisa la Mtoni. Leo tuko kwenye matembezi ya hiking. Matembezi haya ni kwa ajili ya vijana wakubwa pamoja na vijana wadogo. Lakini katika matembezi haya tunakuja pia kujifunza ukuu wa Mungu, tunajifunza kuhusu uumbaji na mambo mengine ya mazingira.
Kwa majina yangu naitwa Mr. Yohana Prosper, ni miongoni mwa vijana ambao tumeambatana kwenye hiking hii. Tunamshukuru Mungu, hiking ilikuwa salama kabisa na tumeweza kujifunza vitu mbalimbali. Na miongoni mwa vitu ambavyo tumejifunza ni namna gani ambavyo tunaweza ikatusaidia wakati wa taabu ya Yakobo, jinsi gani sisi tunaweza tukatembea njiani au tukawa porini kwa ajili ya alama zinaweza zikatusaidia kwa namna moja ama nyingine kutambua wenzetu wako wapi, ili tuweze kuonana na wakati tunapomsubiri Yesu anapokuja mara ya pili.
Kwa kweli nimefurahi kuungana pamoja na vijana wenzangu kwenye hiking ya leo. Japo nimejifunza mambo mengi, japo kuna changamoto nyingi kama vijana, lakini inatupasa kuvumilia kwa sababu ni vitu vingi tunajifunza kama vijana, ukakamavu, kuvifahamu vitu vingi ambavyo hatujawahi kuvifahamu. Kwa mfano kama mimi leo nahisi ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria tangu nilipokuwa mdogo, tena ni mara nyingine tena ya pili nimejifunza vitu vingi. Tumekutana na vitu vingi unaweza ukajifunza kama vijana, kukutana na jumbe mbalimbali, unaweza ukatembea sehemu ni pori, hamna nyumba za mtu, ukatumia alama na ukafika sehemu ambapo ukakutana na wenzio. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi ambavyo hata kipindi kingine tunaweza tukakutana na changamoto, tukatumia hizo alama, tukafika salama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hivyo hadi mpaka sasa tumehitimisha hiking yetu. Tupo kwenye mapumziko kama hivi tunavyoona watoto tupo wengi, tunamshukuru Mungu, tunasema asante.
Changamoto sijakutana nazo, ila kuna changamoto nyingine kama kupita kwenye majani yenye miba.
Haya mafunzo yanatusaidia kwa namna mbalimbali, yanatusaidia kimwili na kiroho. Kimwili tunajifunza ukakamavu na kiroho tunajifunza kwamba tunapaswa kuvumilia kwa kila jambo. Ndio maana tunatembea kwenye milima mirefu kusudi tunajua Mungu anasema tuvumilie. Na kingine kijamii. Kijamii tunajifunza kwamba katika maisha kuna utafutaji. Kuna wakati tutapitia changamoto nyingi kwenye maisha, tutaweza kuzishinda kama tutaweza kuvumilia matembezi haya mafupi, kupanda kwenye milima. Tunaamini na mengine tunajifunza uvumilivu.
Changamoto zipo, lakini changamoto zilizopo ni za, naweza nikasema ni katika mazingira, kwa sababu tunapokuja hiking hatupiti njia ya moja kwa moja, ila tunapita, kuna sehemu zina milima, kuna mahali kuna mawe, kuna mahali kuna misitu, yani kuna mahali kuna majani ambayo ni hatarishi, ni miba nini. Kwa hiyo changamoto zipo kama hizo. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba tunapokuwa na matembezi kama haya, waweze kuruhusu watoto wao waweze kujitokeza kwa wingi kufanya matembezi kama haya, kwa sababu watoto wanajifunza vitu vingi, na tunajua katika mtoto akiwa katika umri ule wa utoto ndio anakuwa na uwezo wa kushika vitu vingi, lakini pia inamsaidia katika ukuaji wake, anafahamu vitu vingi hasa katika masuala ya mazingira, masuala ya kujifunza mimea na mambo mengine kwa ujumla.
Asante sana kwa taarifa hiyo Baraka, ambayo imeendelea kutukumbusha kwa vijana na watu wengine pia kuendelea kutumia muda wa ziada na kutenga muda pia wa kutosha kwa ajili ya kutafakari ukuu wa Mungu kwa kutoka ndani ya miji na kwenda maeneo mbalimbali ambayo Yana uoto wa asili kule milimani, maporini na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza kupata nafasi ya kutafakari ukuu wa Mungu asubuhi ya leo. Kama ilivyokujuza hapo awali, tuko tayari kuendelea kukuhudumia na niko na Bishagi Mpoki, na kwa kile ambacho tumeendelea kushiriki pamoja nawe, tuendelee kuhabarika kwa uzuri pamoja nawe kupitia namba 0748 610233. Abi, habari ya asubuhi?
Ni salama kabisa Neva, kwema kabisa.
Kwema. Mara mwisho lini umeenda umefanya picnic? Picnic Kiswahili tunasemaje?
Ah, mtoko, lakini lugha nyingine sijui tutumieje, lakini kiufupi ni kwamba mtoko.
Mtoko? Mtoko. Tufanye tu mtoko.
Wakati hiyo habari inaendelea kupita, huyu dada wa mwisho leo kwa akizungumza amenikumbusha kitu kimoja kizuri sana. Baada ya kujifungua, nakumbuka mtoto wangu ana vile ambavyo wazazi wake tuko bize, mara zote mtoto anashinda nyumbani, anashinda ndani.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza tulivyotoka naye tulienda Kibaha mkoani Pwani. Kuna mtu tulienda kumsalimia kule, ana shamba kubwa, alafu ana mifugo, ana vitu mbalimbali. Alishangaa sana kuona kuku.
Kuku.
Yaani alishangaa akaona hiki ni nini?
Kitu gani hiki jamani?
Yaani nilimwona kabisa alivyoshtuka, alafu akawa anatamani kuendelea kubaki na yule kuku.
Ngebeba mmoja mrudi naye nyumbani.
Kiukweli alipenda kweli kweli, yaani mpaka akanivutia nikatamani kufuga kuku ili awaone, awazoee, yani awaone muda wote.
Hawazoee. Hiyo ni ishara kwamba wakati mwingine kutokana na mazingira tunayoishi tunakosa muda wa kutoka na kuona vitu, kuangalia ile uoto wa asili, kuangalia vitu ambavyo Mungu ameviumba vya upekee sana.
Ni kweli.
Hata hicho ambacho amekisema kwa mtoto wa Viana mwanao, amenikumbusha wakati fulani na mtoto wa dadangu naye walikuwa wameishi sana pa Dar es Salaam.
Yeah. Ndio.
Sasa kuna wakati dada akaamua kuwapeleka kule nyumbani Mbeya kusalimia, wakachomewa mahindi na bibi yao. Unajua ile mahindi, achana mahindi ya Dar es Salaam ambayo ladha yake mpaka ibustiwe, yaani itiwe ndimu, itiwe pilipili, weke chumvi.
Ni kweli mpaka pilipili. Kwa kweli.
Sasa yale ni yale mahindi ambayo yametoka sasa shambani, mazuri na ladha nzuri ajabu. Alikula kafurahi, mimi mahindi matamu. Akipikia si chai na mandazi hataki, mimi nataka kula mahindi.
Hataki, anataka mahindi.
Sasa wameenda na bibi yake shambani kwenda kuchuma. Baadaye bibi amechukua ule mhindi alafu amekanyaga ile mabua kudondoka chini, akalia.
Ndio.
Kaambia unalia nini? Kaambia bibi usikate hiyo ili mengine yaote humo. Yaani tegemea kama ukitoka ule afu itaotea lingine kwenye ile muhindi.
Kabisa. Ni kweli.
Unaweza kuangalia namna ambavyo kwa kiwango kikubwa hata sisi ambao tunaishi sana mijini tuna kesi na Mungu.
Kabisa.
Hatuwapatii watoto wetu angalau sisi kwa mazingira ambayo tumekulia kule nyumbani tulikuwa na muda wa kuona mazingira kulingana na mahali ambapo tulikuwa naishi. Wengine tumekulia huko vijijini, huko mjini tumekuja tu kwenye pilika pilika za maisha, lakini watoto wetu kwa kiwango kikubwa hatuwatendei haki muda wote.
Ni kweli. Ni kweli. Kabisa.
Kama yuko nyumbani asubuhi, kama sio umri wake kwenda shuleni, akaenda shuleni, ametoka, amerudi, amefanya homework, amemaliza, amelala.
Kabisa.
Tumewafungia ndani, ametoka shuleni, amefanya homework, ameangalia TV, muda wa kula, amelala. Siku imeisha hivyo. Lakini nadhani jambo la muhimu sana kwamba tupate muda, tutenge muda wa kutoka.
Kabisa.
Hata ile hali ya hewa ukibadilisha inaleta mandhari nzuri sana.
Kabisa.
Huwa ninafanya shughuli zangu kidogo za kilimo kutafuta chakula kule Kisarawe. Nikitoka, nikifika tu maeneo ya Kisarawe, yani hata ninaona kabisa kwamba nikiwa ndani ya gari mpaka nashusha kabisa vioo. Unaona kabisa ile hali ya hewa ni ule upepo mzuri unausikia umebadilika kabisa.
Kabisa. Aniva, kwa ukisoma kitabu cha Kutayarisha Njia, Ellen G. White ameandika pale, sikumbuki ni ukurasa wangapi, lakini kuna mada kabisa, tutoke mijini.
Tokeni mijini jamani.
Mtoke mijini.
Sasa hata Dar es Salaam mtakubali?
Lakini pia ukisoma katika maelezo jinsi ambavyo inaeleza, si lazima utoke, kwa sababu kulingana na maisha yalivyo na uhalisia wa mambo.
Ni kweli.
Hata hapa Dar es Salaam kuna muda pia unaweza ukaenda pembezoni.
Kabisa.
Sio lazima ubanane na pilika pilika, inakuwa sio rafiki kwa malezi ya watoto. Mtoto anakosa hata sehemu ambayo anaweza akacheza. Imagine mtu anaishi, tutolee mfano labda Kariakoo pale, mtoto atacheza wapi? Atajifunza vitu vipya muda gani?
Hawezi.
Matokeo yake ni tunakuwa na kizazi ambacho kila kitu kinajifunza kwenye runinga.
Vitu vipya, watoto wanachezaje, watu wanafanyaje, anajifunza kwenye runinga. Hawezi kushughulisha mikono yake, hawezi akapata nafasi ya kukimbia, hawezi akafanya hivi na hivi. Sio kama tunapangia watu maisha, kwa sababu ni kulingana pia na hali ilivyo na uhalisia wa mambo, lakini kama unayo nafasi ya kufanya angalau, licha ya kwamba hatuwezi kuwapeleka huko mbali mapolini, lakini bado tunayo nafasi ya kukaa hata angalau pembezoni mwa miji, kwa sababu hiyo pia inawaepusha na macho ya watu wengi.
Ni kweli kabisa.
Aniva, utakuwa shahidi, mtoto aliyekulia mjini na aliyekulia labda mkoani, kuna sehemu kubwa, hakutani na vile vitu vingi.
Kabisa kabisa.
Sisemi kwamba kule hamna changamoto, lakini changamoto zake zinakuwa ni za tofauti.
Ni kweli.